Watu wa Embu, mimi nataka kwanza niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Embu siku ya leo. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuja Embu mambo manne ya muhimu. Mambo manne ya muhimu. Jambo la kwanza, nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu muliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole. Nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima. Na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile mimi nikiwa hapa tumekuja vile vile mambo ya soko. Na mimi nataka kabla sijamaliza mambo ya stima niambie Waziri Opiyo Wandayi yuko hapa ya kwamba aongeze pesa ya watu wa Embu kwa milioni 400 ndio tufikishe watu wa Embu ambao watapatiwa stima wafike watu 12,000, ndio Embu hii tuondoe giza, tuwekee stima, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Embu hoye! Jambo la tatu, mimi nimekuja mambo ya soko hapa. Hii soko tumewajengea na tumewapatia milioni 900 na saa hizi inaendelea. Embu hoye! Si soko inaendelea kabisa. Na mimi sio soko hii peke yake tunajenga. Tunajenga soko ingine hapa Kangaru. Tunajenga soko ingine Mbuvori. Tumejenga soko ingine nimetoka kule Runyenjes. Tumekubaliana ya kwamba hapa Embu County tunajenga soko 7 mpya kwa manufaa ya wafanyabiashara wa hapa na wakulima wa hapa waweze kuendelea na biashara yao. Embu hoye! Jambo la nne, mimi nimefika hapa kwa sababu nyinyi watu wa Embu mliniambia ya kwamba hata ingawaje stadium yetu ilikamilika, bado kuna sehemu mnataka ikamilishwe, na tayari tumeweka kandarasi mpya ya milioni 41, na nimekubaliana na gavana wa Embu huyu Karinda ya kwamba tutajenga hiyo soko, hiyo stadium, tutaongeza ile equipment yote inatakikana pale, ndio tuendelee mbele kama watu wa Embu, mkiwa na stadium yenu inaendelea sawa sawa. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana Embu? Jambo ya tatu ambaye tumekubaliana na nyinyi, tulimaliza program ya maji hapa, lakini kuna last mile imebaki. Hiyo last mile iliyobaki sasa tumetafuta pesa kutoka Africa Development Bank, na huyu Karinda alikuja akaniambia mnataka tuongeze pesa hapa Embu Town ndio tupate maji kufika kwa manyumba zaidi. Huyu Karinda mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma? Hebu nione wale wanasema tulimtuma Karinda. Very good. Jambo la nne, mimi nataka niwaeleze watu wa Embu. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana.
Sisi tunataka tukubaliane ya kwamba tunatembea sambamba pamoja. Mbali na kujenga soko, mbali na kujenga kuweka stima, pia ni barabara zenu za hapa Embu Town na Embu Manyatta na Embu kule Runyenjes. Na leo asubuhi mimi nilianza na maji ya watu wa kule Mbeere. Pale tumeanzisha maji na tumeweka milioni 800 ya kuzungusha maji Mbeere mzima, na barabara hiyo inasonga ikisonga. Mbunge wa Mbeere Bwana Muriuki ambaye ni mtu wa bidii yuko hapa, alikuja kwangu na tukakubaliana ile matatizo ya maji ya Mbeere ya karibu miaka 50 serikali hii itatatua, kwa sababu tuko na mpango na tumeweka plan ya sawasawa, kwa sababu tunajua what we are doing. Tumekubaliana watu wa Embu? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona Embu kweli kumechacha. Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaulize, mbali na ile maji tumeanzisha kule, mbali na barabara zenu, mimi nimekubaliana na watu wa Mbeere ya kwamba ile barabara ya kutoka Kiritiri kwenda mpaka kule mpaka Masinga mpaka Mbeere, barabara ya kutoka Kiritiri mpaka Mbeere, hiyo barabara ya kutoka Kiritiri mpaka ifike Kiambere, hiyo barabara tayari tumeweka advertisement, tumeweka pesa, na mimi nataka nimshukuru mjumbe wa huko Bwana Muriuki kwa sababu anaifuatilia kwa taratibu ya sawasawa. Mimi nataka nimshukuru Karemba, huyo mjumbe muungwana amefuatana na mimi, tumemjengea barabara kutoka Kieni, hiyo barabara imeenda mpaka Karurumo, imebaki kidogo tumalize. Barabara ya kutoka Rukuriri kwenda Gathangeri, alafu itaenda mpaka Kanyuambora, hiyo barabara inaendelea na nimemwambia nitamkamilishia mpaka ifike Kanyuambora. Na tumekubaliana huyu Karemba walikuja na huyu muungwana anaitwa Karemba alikuja na huyu Karinda wenu, wakaniambia kuna barabara wanataka nijenge ya kutoka Kevote kuja Kevwe, alafu kutoka Kevwe kuja Kidhemu, alafu kutoka Kidhemu iende Ena. Hiyo barabara mimi nitahakikisha kwamba tumejenga kwa manufaa ya watu wa Embu. Embu hoye! Hiyo barabara mlimtuma huyu Karindani aniulize, munasema ijengwe? Wana nasema hiyo barabara ijengwe, nione kwa mkono. Very good. Hiyo barabara mimi nitawajengea kwa sababu mimi niko na mbinu ya kufanya hiyo kazi. Tumeelewana? Watu wa Embu tumeelewana? Mimi nataka niwaeleze watu wa Embu, tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya fitina na chuki na ukabila na migawanyiko na ubaguzi. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, mimi naelewa ya kwamba hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Jamii zote ambazo ziko Kenya, mimi kama kiongozi wa taifa nitahakikisha ya kwamba nitaunganisha jamii zote, nitaunganisha kaunti zote, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele, na hatuwezi kutishwa na watu wa fitina na chuki na ukabila. Kenya itasonga mbele. Watu wa Embu, tuko pamoja ama tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tutembee barabara hiyo pamoja. Very good. Watu wa Embu, mimi nawahakikishia. Asanteni sana. Mimi nawaambia, mimi nawashukuru kwa kunipatia huyu Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana ni mtu wa bidii, Ni mtu wa kujitolea, ni profesa amesoma, muungwana. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni, watu wa Embu? Very good. Na huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na huyu ni muungwana, anaelewa vile Kenya inasonga mbele. Tunaelewana? Huyu hana uchochezi, huyu hana fitina, huyu hana ukabila, huyu hana ubaguzi. Ni mtu amesoma, ako na akili, anajua Kenya inaelekea wapi. Tuko pamoja jameni? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona mumekuja kukuja jameni, mumekuja kukuja kabisa, na muko chonjo mbaya sana. Sawa sawa, wacha nichukue nafasi hii nimuulize rafiki yangu naibu wa rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Rais amefika hapa kwetu Embu. Tunashukuru Rais kwa soko ambaye anatujengea hapa. Tunashukuru Rais kwa ile maneno ya stima ambaye ametuletea. Hiyo mambo ingine ya siasa, sisi ndio wenyewe wa siasa. When the time comes, we will do the politics. For now, tunashukuru Rais atutembelee tena na tena na tena kwa sababu tunahitaji maendeleo. Kweli si kweli? Embu oye! Embu oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na gavana wetu Mbarire atusalimie.
Embu. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kufika hapa Embu Town, hii Kirimari Ward, na kwa sababu umekuja kuangalia soko ambayo ulianzisha, soko ambayo nilikuongelesha ndio iendelee, nataka kukushukuru na kuomba uendelee kututengenezea hiyo stadium, na ningetaka kukuomba Your Excellency, hapa tuko na vijana wa 3KFC, the first team kuwa kwa Super League katika National Super League. Your Excellency, hao vijana wasaidie na kitu waweze kuendelea na mambo yao ya football. Number 2, tuko na vijana wa bodaboda ya Kirimari Ward ambao Your Excellency walikosa katika ile summit tulifanya hapa. Ukiwasukuma na kitu waweze kuanzisha cooperative yao, nitakushukuru sana Your Excellency. Finally, hapa tuko na vijana tunaita beba beba. Na hao vijana Your Excellency ni vijana wa ile tunaita bottom up, na wako na shida kubwa sana ya vifaa zao za kubeba mizigo. Hata wao ukiwasaidia Your Excellency tutashukuru. And I want to thank you for Kebwe, Kevote, Kebwe, Kedhemo, kwenda mahali inaitwa Ena. May God bless you Your Excellency. Tuko pamoja na nataka kukuomba jambo moja tu. Tuko na soko tunataka kujenga mahali inaitwa Keriare. Hiyo ukinijengea, niko na shamba, nijengee Your Excellency na utakuwa tops. Asante sana, Mungu awabariki. God bless you.
Gavana wetu wa Embu, mimi nataka nikujibu hivi kwa sababu tayari nakujengea soko 7. Hiyo umeuliza moja, nimekubali ya Keriare, nitakujengea soko, nitakupatia milioni 50 ya kujenga hiyo soko. Jambo la pili, umesema ya kwamba kuna vijana wa KFC hapa. Hawa vijana wa KFC, 3KFC, hawa vijana wa 3KFC, wewe SS, mimi nitakupatia shilingi milioni 2 ya hawa vijana wasonge wakisonga. Ndio tuko pamoja, na tuko na vijana Nimeambiwa ya kwamba vijana wa town hii wa bodaboda wa hii ward ya huyu muungwana anaitwa Swale, ati hawakwenda mpaka huko. Sasa wewe Swale, nitapatia huyu mama shilingi milioni 3 ya vijana wa bodaboda wa hii ward yako hapa. Vijana hoye! Alafu umesema wengine wamebaki ni nani? Wale wabeba ni vijana ngapi? 600. Hawa vijana wabeba mko area? Mbona sioni sauti yenu? Mko area? Sasa nyinyi vijana, nitapatia huyu mama shilingi milioni 1.5 yenu muweze kununua bidhaa zenu, msonge mbele na kazi yenu. Tumekubaliana? Twende kazi, si namna hiyo? Embu tuko pamoja? Embu hoye! Hapa niko na viongozi wengi, lakini kwa sababu ya masaa niko hapa na seneta wetu Mundigi wako nana. Wapi nduru ya Kondeke? Asante sana. Niko hapa na mama county Double N. Pigeni makofi Double N wetu hapo. Niko hapa na ndugu yangu Karemba, mbunge wa kutoka kule Runyenjes. Wapi makofi ya Karemba? Niko hapa na Kobole ambaye ni leader wetu wa area hii. Niko hapa na speaker. Wapi speaker wetu? Tuko hapo na speaker wetu wa bunge la Embu. Pigeni makofi. Hapa niko na waziri wangu mpya anaitwa Roko. Pigeni makofi Roko. Very good. Hapa niko na PS wangu anaitwa Bwana Wachira, ndiye atasimamia hii kazi yote ya kuweka stima hapa Embu. Pigeni makofi. Niko hapa na Mpuru Aburi kutoka kule Tigania, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wote kwa sababu ya masaa. Unataka nani? Eh? Nani? Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Swale ambaye ni wa hapa. Pigeni makofi Swale. Basi watu wa Embu, mimi nataka niko na Muchiri hapa ambaye nimempatia kazi ya commissioner. Pigeni Muchiri, alikuwa mjumbe wetu pale mbeleni. Kwa hivyo watu wa Embu, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and may God bless you. Tuko pamoja. Thank you very much.